Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alhadi ila sabili ar-rashad, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghayb wash-shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdina lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Yaqulu al-imam Abu Zur'ah ar-Razi rahimahullah ta'ala: idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa'lam annahu zindiqun, لأن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم عندنا حق، والقرآن حق، وإنما أدى إلينا هذا القرآن والسنن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ورضي الله تعالى عنهم، وإنما يريدون أن يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنة، والجرح أولى بهم وهم زنادقة. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Rasulullah alayhi afdalu salati wa atamu taslim, nimepewa fursa hii kwa wakati huu tuliokuwa nao niseme nanyi, na walillahi alhamdu wal minna, nimepewa pia cha kusema. Wajibuna nahwa sahaba, wajibu wetu sisi ahlu sunnati wal jamaa kwa maswahaba wa Mtume. Jaa fi sahihaini عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. فهذه خيرية للصحابة. Huu ubora wa masahaba shahida lahum biha rabbul alamin, ameutolea ushuhuda ubora huo Mola wa walimwengu. Wa shahida lahum biha rasuluhu alkarim, akaushuhudia pia ubora huo mjumbe wake mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakanu, na wamekwisha kuwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haqqan, kiukweli kabisa, ni wabora, udulan, Watu waadilifu, thiqatan ni watu wenye kuaminika, athbatan wamezidhibiti vizuri habari na mafundisho yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, a'immatan hudatan radiyallahu anhum wa ardahum. Walihadha yajibu alaina, ni wajibu uliopo juu yetu, anahya, tufahamu na tuzingatie, anna alhaditha an sahabati ridwanullahi alayhim, mazungumzo yanayowahusu masahaba Allah awawie radhi, wama yajibu alaina nahwahum, na kile ambacho ni wajibu kwetu kwao, ni wajibu wetu kwao, huwa juz'un min ad-din, ni sehemu katika Uislamu, wa juz'un min al-aqida, na ni sehemu katika itikadi ya Kiislamu, wa juz'un min al-iman, na ni sehemu katika imani, alladhi ta'abbadana Allah tabaraka wa ta'ala bihi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi kuwa ni watumwa wake kwa kupitia imani hiyo. Liannaka, kwa sababu wewe, idha tala'ta kutuba al-aqida, unapovisoma na kuvirejea vitabu vya aqida allati katabaha a'immatu salafi fil qadimi wal hadithi, walivyoviandika maimamu wa ahli sunnati wal jamaa tangia zamani mpaka leo hii, la tajidu kitaban, huwezi ukakuta hata kitabu kimoja miongoni mwa vitabu hivyo yakhlu min bayani al-aqidati nahwa sahaba, kimeepukana na kubainisha aqida kuhusiana na masahaba. Wajibuna nahwa sahaba, wajibu wetu sisi kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajibu bila shaka ni jambo la lazima. Ulazima wetu sisi ni upi kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ni upi ulazima wetu sisi kuwatendea masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwanza kabisa ni salamatu sadri wal lisani tujahahu, ni kusalimika kifua, ulimi, tujahahum, kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni lazima kifua chako kiwe kimesalimika, ulimi wako uwe umetaharika kutokana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam amesema, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na ni miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa ahlul hadith wal athar, salamatu qulubihim, kusalimika nyoyo zao, ay min alghilli wal hiqdi wal bughdhi, kutokana na vifundo, chuki na bughdha, wa alsinatihim min as-sabbi wal la'ni wat ta'ni, lakini pia zisalimike ndimi zao Kutokana na matusi la kwa kina nani? Li ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo huu ni msingi ambao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameutaja kwenye kitabu chake Al-Aqida Al-Wasitiyya kwamba ni miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa salamatu qulubihim, kusalimika nyoyo zao, wa alsinatihim, na ndimi zao, li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukampima ni nani sunni na ni nani ambaye ni ghairu sunni, miongoni mwa misingi tutakayompima nayo ni kwenye jambo hili, moyo wake ukoje kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna nafasi ya kuangalia moyo wake, hatuna uwezo huo, lakini ulimi wake ndio ambao utatudhihirishia moyo wake ukoje. Sasa ndimi zetu hizi ni lazima tuzitumie vyema kunako masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana akasema Dauda rahimahullahu ta'ala, wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim, sema maneno mazuri kwa masahaba wote. Kila yule ambaye amepewa uswahaba ni Allah subhanahu wa ta'ala, sema kwa adabu wakati unamzungumzia, sema maneno mazuri. Wala taku ta'anan ta'ibu wa tajrahu, wala usiwe ni mwenye kutia aibu, ni mwenye kutia dosari na kutia aibu na kujeruhi. Usiwe na tabia hiyo. Hizi ni nasaha za bure anazitoa mwanachuoni huyu. Waqul khaira qawli, sema. Ina maana wewe ambaye ni ahli sunnati wal jamaa, kusema maneno mazuri kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndilo jambo ambalo litakuwa limeusalimisha ulimi wako, ni jambo la wajib, ni lazima. Lianna al-amra yaqtadi al-wujuba, sababu amri inahukumilia uwajibu wa kile ambacho kimeamrishwa. Faqad nataqa al-wahyu al-mubin bifadlihim, kwa hakika kabisa umeshatamka wahi wa wazi wazi kabisa kuhusiana na fadhila zao. Wa fil fathi ayun lisahabati tamdahu, na katika suratul Fathi kuna aya nzima inawasifia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya hiyo na nyinginezo ambazo zinawasifia masahaba iwe ni msukumo kwetu ahlu sunnati wal jamaa kuwa na maneno mazuri kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وقال الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: قل خير قول في صحابة أحمد, sema maneno mazuri kuhusu masahaba wa Mtume. Wamdah, wasifie jamia al-ali wan-niswani, watu wote wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wote wasifu kwamba walikuwa ni watu bora, walikuwa ni wake bora kwa ajili ya aliyekuwa bora ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haiwezekani ukathibitisha ubora wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alafu wakati huo huo unaona ya kwamba wakeze hawakuwa watu bora. Bila shaka hapa itakuwa unakanusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyasema kwamba wabora wazuri kwa ajili ya wazuri na wachafu pia ni kwa ajili ya wachafu. Ukisema wake wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi Walikuwa wachafu wa tabia. Bila shaka matusi haya hayaishii kwa wakeze Mtume au kwa mke wa Mtume peke yake, bali yanafika mpaka kwa aliyemuoa huyo mke ambaye unamuona kwamba wewe siye ni mchafu, ni mujrima. Salamatu as-sadri wal-lisani tujahahum. Qala al-Imam at-Tahawi rahimahullah ta'ala, wa man ahsana al-qawla, yule ambaye atasema maneno mazuri fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusu maswahaba wa Mtume, wa azwajihi tahirati min kulli danasin, na wakeze ambao wametaharishwa au waliokuwa tahara kutokana na kila uchafu, wa dhurriyatihi almuqaddasina min kulli rijsin faqad bari'a min an-nifaqi, huyu atakuwa amekuwa mbali na unafiki. Wa ulama salaf, na wanachuoni wa kisalaf, minasabiqina, katika wale waliotangulia, wa man ba'dahum, na waliokuja baada ya wale waliotangulia, minatabi'ina, katika matabi'in, ahlul khairi wal athar, watu wa kheri na watu wa kufuata maandiko, wa kufuata athar, wa ahlul fiqh wan nadhar, watu wenye fiqhi na wenye mtazamo sahihi kwenye sheria. La yadhkuruna illa biljamil, hawawataji masahaba, hawawataji wake wa Mtume, watoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa kwa uzuri. Waman dhakarahum bisu'i, na yule ambaye atawataja hao kwa ubaya, fahuwa ala ghairi sabili, yeye hayuko kwenye njia. Njia gani? Ile njia ya waumini ya kwamba wayatabi ghaira sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote ambaye maneno yake kwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayatakuwa mazuri, hayuko kwenye njia ya waumini. Mahabbatuhum radiyallahu anhum bilqalbi wathanau alayhim billisani. Wajibu wetu wa pili, baada ya kuzisafisha nyoyo zetu na ndimi zetu, tumezisafisha kutokana na kuwatukana, kuwasema vibaya, kutokana na kuwachukia. Sasa hivi tunatakiwa sasa tujaze mapenzi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye mioyo yetu, tuzishibishe ndimi zetu maneno mazuri kuhusiana na masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuwapende kwa mioyo yetu, tuwasifu kwa ndimi zetu, lakini pia wa adamu sabihim, na kutokuwatukana kama ilivyotangulia kutajwa, wadhabu anhum, na kuwatetea. Kwa hiyo baada ya vifua vyetu kusalimika, ni lazima tuhakikishe mioyo yetu imejaa mapenzi ya maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndimi zetu zinayatangaza mazuri waliokuwa nayo maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-allamatu Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah ta'ala, fahubbu jami'i al-ali was-sahbi 'indana ma'ashira ahli al-haqqi fardun muakkad. Kuwapenda jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wote, kuwapenda maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wote kwetu sisi maashira ahli alhaqi, Na kusudia watu wa haki ni fardhun muakkadun, ni faradhi iliyokokotezwa, ni faradhi iliyosisitizwa. Kwa hiyo kuwapenda watu wa Mtume, masahaba wa Mtume, sio jambo la khiari, ni jambo la faradhi, tena faradhi ambayo imekokotezwa, faradhi ambayo imesisitizwa. Ndio maana katika nyusia ambazo amezisema au ametuhusia al-Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala, amesema maneno yafuatayo: la tarkananna ila rawafidh innahum shatamu sahabata duna ma burhani, usiegemee, usielemee kwa marawafidhi, hakika marawafidhi, na maana usiegemee kimsimamo, kiitikadi, kivyovyote vile. La tarkananna ila rawafidhi innahum, usiegemee kwa marawafidhi innahum shatamu sahabata duna ma burhani, wamewatusi masahaba wa Mtume bila ya hoja, bila ya haki. Laanu, wamewalaani, kama baghadhu, kama walivyowachukia sahabata Ahmadi, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa widaduhum fardun ala al-insan, sahaba wa Mtume ni faradhi juu ya kila mwanadamu, sio jambo la kubahatisha. Fardun ala al-insan. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ni mwanadamu anawajibikiwa ni jambo zima la kuwapenda masahaba wa Mtume, kuonesha ya kwamba ukiona mtu hawapendi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si vibaya kama utamtoa kwenye ubinadamu walionao binadamu. Shatamu sahabata duna ma burhani baghadu laanu kama baghadu sahabata Ahmadin wa widaduhum fardun ala al-insani hubbu sahabati. Kisha akasema kuwapenda masahaba walqarabati, na watu wa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sunnatun, ndiyo itikadi sahihi. Alqa biha rabbi idha ahyani, nitakutana nikiwa na itikadi hiyo na Mola wangu, idha ahyani, wakati atakaponifufua. Kuonesha ya kwamba huyu mwanadamu ambaye amelifahamu hilo ahakikishe anaishi hivyo, afishwa yamfike yeye mauti hali ya kuwa yuko kwenye itikadi hiyo ya kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama vile haitoshi, inna rawafidha sharru man wati'a alhasa, marawafidhi hawa mnaowaona wanaotudanganya tudanganya, Al-Imamu Al-Qahtani anaendelea kuwataja na kuwapa sifa ifuatayo: sharru man wati'a alhasa, ndio watu wabaya katika watu ambao wanatembea kwenye mgongo wa ardhi. Kama unatafuta watu wabaya katika wale ambao wanatembea kwenye mgongo wa ardhi, basi hakuna kama marawafidh. Min kulli insin, kumshinda mwanadamu yoyote ambaye unamuona kuwa yeye ni mbaya, natiqin au jani, au jini yoyote ambaye unamuona kwamba huyu jini ni muovu, hawezi akamshinda rawafidh au rafidhi. Kwa nini? Sheikh anasema katika vitu ambavyo vinaonesha ubaya wao, madahu nabia, wanamsifia mtume, tena sifa zenyewe pia za hadaa hadaa. Wa khawanu ashabahu, wakawanasibishia khiana masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waramauhumu bidhulmi waludwani, wakawatuhumu masahaba kuwa ni watu wa dhulma, wamewatuhumu masahaba kuwa ni watu wa uadui, wamewafanyia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo jambo haliko hivyo.
Nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wasabu sahabahu, wakawatukana masahaba wake, jadalani inda Allahi muntaqidani. Haya ni mambo mawili mbele ya Allah tabaraka wa taala yenye kukinzana. Inawezekanaje kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alafu uwatukane masahaba wa Mtume? Fakaannama, kana kwamba alu nabii, watu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa sahbuhu, na masahaba wake, ruhun, ni roho moja ambayo yadhumu jami'aha jasadani, ni roho moja ambayo imekusanyikiwa ni viwiliwili viwili. Ma'ashara al-hadirin, qala al-Imam at-Tahawi rahimahullah ta'ala, kumbuka ya kwamba tunazungumzia mahabbatuhum bilqalbi wa thanau alayhim billisani wa adamu sabbihim wa dhabbu anhum. Al-Imam At-Tahawi rahimahullah ta'ala anasema maneno yafuatayo: wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi twawapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatuchupi mipaka katika kumpenda yeyote miongoni mwao. Wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatujieki mbali na yeyote katika hao. Lakini pia wanubghidhu man yubghidhuhum, tunamchukia, yani hili tunalisema wazi wazi. Wanubghidhu, tunamchukia yule ambaye anawachukia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili halina kificho, liko hivi hivi linavyosemwa, na wala halisemwi kitakia takia, hapana. Yubghidhuhum, tunamchukia yule ambaye anawachukia masahaba wa Mtume. Wa bighairi khairi yadhkuruhum, lakini pia tunamchukia yule ambaye anawataja masahaba wa Mtume kwa shari. Wala nadhkuruhum illa bikhairi, hatuwataji masahaba wa Mtume isipokuwa kwa uzuri, isipokuwa kwa kheri. Wa hubbuhum, sikiliza maneno ya mwanachuoni huyu, anasema hivi: wa hubbuhum, na kuwapenda hao masahaba, dinun, ni dini, wa imanun, na ndiyo imani, wa ihsanun, na ndiyo wema. Nyote nyinyi mnafahamu ya kwamba dini yetu hii ya Uislamu inayo marati, ina daraja. Kana kwamba al-Imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala anataka kutuambia famaratibu dini kulluha, daraja za dini zote, marbutatun bihubbi sahaba, zimefungwa kwenye jambo la kuwapenda masahaba. Ili ufike kwenye daraja ya Uislamu ni lazima uoneshe upendo wako kwa masahaba. Ili ufike kwenye daraja ya imani ni lazima uoneshe mapenzi yako kwa masahaba. Ili ufike kwenye daraja ya ihsan ambayo ndio a'la al-maratib, ni lazima udhihirishe upendo wako kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni ukafiri, ni unafiki na ni kuchupa mipaka. Kama anna jami'aha, kama vile ambavyo hizo maratibu din tulizozitaja tatu, muntafiyatun, zinakanukika kwa mtu bibughdhihim, kwa yeye kuwachukia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, hubbuhum, kuwapenda masahaba ndio dinun, ndio Uislamu, wa imanun, na ndio imani, wa ihsanun, na ndio wema. Anayetaka Uislamu awapende masahaba, anayetaka iman awapende masahaba, anayetaka kufika kwenye daraja ya ihsan Fa alayhi bihubbi sahaba, kama upendo wa masahaba haupo kwenye moyo wako, usijihesabu ya kwamba wewe ni muslim, ni mu'min wala ni muhsin. Qala Allah ta'ala: al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. الآية. قال الإمام محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله تعالى رحمة واسعة في تفسير الآية: ولا يخفى، na wala halijifichi, annahu, ya kwamba subhanahu wa ta'ala, aliyetakata na aliyetukuka, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, saraha fi hadhihi al-ayati al-karima, ameweka wazi kwenye aya hii tukufu, annahu, ya kwamba yeye qad radiya an sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal-ansar, amekwisha waridhia waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuata wao kwa wema. Kisha akasema maneno yafuatayo, wa huwa, na maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dalilun qur'aniyun, ni dalili ya kiqur'ani, sarihun, ya wazi, fi anna, kuhusu ya kwamba man yasubbu wa yubghiduhum, man yasubbuhum, anayewatukana masahaba, wa yubghiduhum, na anayewachukia masahaba, asiyewapenda masahaba, annahu dhalun, amepotea, mukhalifun lillahi azza wa jalla, anaenda kinyume na Allah tabaraka wa taala. Abghadha, pale ambapo yeye kawachukia man radiyallahu anhu, wale ambao Allah kawaridhia. Wala shakka, na wala hakuna shaka yoyote, radiyallahu anhu, kumchukia aliye taala, wa tamarrudun wa tughyan. Ayuha almuslimuna ibadallah, itoshe tu kwenye maneno ya Allah, kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tasubbu ashabi fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim au nasifa. Itoshe kuwa kuna onyo na kuna kizuizi, liman tajarraa ala maqami haula sada, kwa wale ambao wanajasirika kuitwaani makamu ya hawa mabwana. Faya talib alhaq, ewe mwenye kuutaka ukweli, wayana shida alhaqiqa, na ewe mwenye kutafuta uhalisia wa mambo ulivyo, liyakun, na liwe basi, min qawli al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, kutokana na maneno ya al-Imam adh-Dhahabi Allah amrahamu, iwe kwamba ni shiara lak, ndiyo nembo yako, fi taamulika, katika kuamiliana kwako, wanadharatika, na kuwatizama kwako masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu anhu. Falaqad qala rahimahullah, amesema al-Imam Dhahabi Allah amrahamu, falqawm, watu hawa, yani masahaba wa Mtume, lahum sawabiqu, wanayo mambo ambayo yamewatangulia, wa a'malun mukaffira, na wanayo hao matendo yenye kufuta lima waqa'a bainahum, yale ambayo yamejiri yasintofahamu kati yao, wa jihadu maha, wana mapambano walioyafanya ambayo yanawafutia vijikosakosa vyao vidogo dogo walivyokuwa navyo, wa ibadatun, lakini pia wanazo ibada nyingi nzuri zilizokubalika, mumahisa, ambazo zinawatakasa wao na dhambi zao ndogo ndogo. Walasna mimman yaghalu fi ahadin minhum, na sisi hatumo katika wale ambao kuhusiana na yeyote miongoni mwao, wala nadai fihim al-ismata, Na wala hatudai kwamba wao wamelindwa na makosa, hawawezi kukosea. Hii siyo akida yetu. Atarahumu alaihim walistighfaru lahum, miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu kwetu kuwafanyia masahaba wetu ni kuwatakia rahma walistighfaru lahum, na kuwatakia maghfira. Na hili tunalifanya tahqiqan liqaulihi ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada ya masahaba, yani at-tabi'ina, wa hum alladhina yaji'una ba'da al-muhajirin wal ansar ila yawm al-qiyamah. Yaqulun, huwa wanasema, yaqulun, na ni kawaida yao kusema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu wa haki, ewe Mola wetu tughufirie sisi na waghufirie ndugu zetu ambao wametutangulia kwa kumwamini Allah. Wala taj'al fi qulubina ghilla, usiweke kwenye nyoyo zetu ghish, husda, chuki, lilladhina amanu, kwa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana innaka raufur rahim. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala, fakullu man kana fi qalbihi ghillun, yeyote yule ambaye kutakuwa kwenye moyo wake kuna chuki ala ahadin min as-sahaba, dhidi ya yeyote katika masahaba, walam yataraham ala jami'ihim, na wala hakuwaombea rahma, hakuwatakia rahma masahaba wote, fa innahu laysa, yeye si katika wale ambao anahu Allahu bihadhihi aya, amekusudiwa ni Allah tabaraka wa taala kwenye aya hii. Kwa nini? Lianna Allah taala, kwa sababu Allah mtukufu anasema hivi, kwa sababu Allah mtukufu rataba almu'minina ala thalathati manazila, amewaweka waumini kwenye daraja tatu. Waumini wote tokea ulimwengu au tokea ujio wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mpaka wakati wetu huu, wa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, Allah tabaraka wa taala kawagawa waumini kwenye mafungu matatu: almuhajirin wal ansar, muhajirun na ansar, walladhina watabi'ina almawsufina bima dhakara Allah, na matabi ambao wamesifiwa na kile ambacho amekitaja Allah. Kipi? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ukirudi aya mbili nyuma unakutana na aya ambazo zinazungumzia kuhusiana na kundi la muhajirin na kundi la maansar. Kisha Shekhe akasema rahimahullah ta'ala, faman lam yakun min at-tabi'ina bihadhihi sifa, yule ambaye hatokuwa ni katika matabiina kwa yeye kuvaana na sifa hii ya kuwatakia maghfira masahaba wa Mtume na rahma, kana kharijan min aqsami almu'minin, atakuwa huyo kishatoka kwenye vigawanyo vya waumini vile vitatu, almuhajiruna wal ansar walladhina tabauhum biihsan. Akasema tena al-Imam al-Baghawi akinukuu kutoka kwa Ibn Abi Layla, annasu ala thalathati manazila, watu wako na daraja tatu: alfuqara almuhajirin walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana walladhina ja'u min ba'dihim. Kisha akatoa usia, fajtahid, jikaze, jitahidi, alla takuna kharijan min hadhihi almanazil, Usitoke nje ya manazili hizi. Huwezi ukawa na nafasi ya muhajiruna leo hii, haiwezekani ukawa na nafasi ya maanswari leo hii. Nafasi iliyobakia ni moja tu, ya wewe kuwa katika matabi'in. Na sifa ya matabi'in wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani. Kama sifa hii umeikosa, haupo hata kundi moja katika makundi ya waumini, katika makundi ya Waislamu. Yaqulu al-Imam ash-Shawkani rahimahullah ta'ala fi tafsir al-aya. Al-Imam ash-Shawkani anasema amarahum Allah subhanahu wa ta'ala ba'da al-istighfar lilmuhajirin wal-ansar. Kwenye aya hii Allah akawaamrisha baada ya kuwatakia maghfira muhajirina na ansari, an yatlubu min Allah subhanahu, waombe watake kutoka kwa Allah, an yanzi'a min qulubihim, anyofoe kutoka kwenye nyoyo zao, alghilla lilladhina amanu ala al-itlaq, aondoe chuki, atoe chuki dhidi ya wale ambao wameamini ala al-itlaq, kwa ujumla wao. Kisha akasema fayadkhulu fi dhalika, wanaingia kwenye ombi hilo dukhulan awwaliya, kwa mara ya kwanza kabisa, au uingiaji wa mwanzo kabisa, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, likaunihim ashrafa almu'minin, kwa kuwa kwao masahaba wa Mtume ndio wabora katika waumini, walikauni siyaqi fihim, na kwa sababu mtiririko wa aya unawahusu wao. Faman lam yastaghfir lisahaba, yule ambaye hana tabia ya kuwatakia maghfira masahaba ala al-umum, kwa ujumla wao, wayatlub, na hana tabia ya kuwatakia ridwanallahi lahum, radhi za Allah, faqad khalafa ma amarahu Allah bihi fi hadhihi al-aya, amekikhalifu kile ambacho Allah kakiamrisha kwenye aya hii. Lakini fa in wajada fi qalbihi ghillan, kama ameshindwa kuwatakia maghfira alafu ikawa bado ana nyongeza ya chuki kwenye moyo wake dhidi ya maswahaba, faqad aswabahu nazghun min ash-shaytan, amepata huyo ni wasiwasi wa shaitani. Wa halla bihi nasibun wafirun min isyani llahi, kumeingia kwake yeye sehemu kubwa ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, biadawati awliyaihi, kwa yeye kuwafanyia uadui wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khairi ummati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wale ambao ni wabora katika watu wa umma wa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. At-tarahumu wal-istighfaru lahum. Kwa kumalizia, al-kafu, kujizuia, an masawiihim allati sadarat an ahadin minhum, kujizuilia kutokana na maovu yao ambayo sadarat an ahadin minhum, yametokana na mmoja miongoni mwao wetu. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kana, imekwisha kuwa kwamba min madhhabi ahli sunnati wal jamaa, ni katika madhehebu ya ahli sunna kusema amma shajara baina sahabati, yale ambayo yaliyopelekea ugomvi kati ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, qad thabatat fadailuhum, yamekwisha thibiti mambo yao mazuri, yale ambayo ni mambo bora yamethibiti kwao. Wa wajabat muwalatuhum, Mahabbatuhum, ni wajibu kuwatetea na kuwapenda. Wama waqa'a, na yale ambayo yamejiri yametokea, minhu, kuna ambalo ma yakunu lahum fihi udhrun, kuna ambalo kwenye jambo hilo wana udhuru, yakhfa ala al-insan, udhuru ambao unaweza usijulikane kwa mtu wa kawaida. Wa minhu, na kuna ambalo taba sahibuhu minhu, aliyelifanya alikwisha tubia. Na ndio maana ukisoma Qur'ani unakuta kila pale ambapo waliteleza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allah mwenyewe anasema na walaqad afa ankum, yamepita hayo. Wa minhu ma yakunu maghfuran, na kuna ambacho kimekuwa ni chenye kusamehewa. Falkhawdu fima shajara, kuzama na kuingia ndani kabisa kuhusiana na yale ambayo yalipelekea ugomvi kati yao ni jambo ambalo yuqi'u fi nufusi kathiri minan nasi, linaingiza kwenye nafsi za walio wengi katika watu bughdan wa dhamma. Qala al-Imam as-Sabuni rahimahullah ta'ala fi kitabihi Aqidatu as-Salaf Ashab al-Hadith, wa yarawna ahlu sunnati wal jamaa, wao wanaitakidi, wayarauna, wanaitakidi ya kwamba ilivyo hasa ni alkafa amma shajara baina ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kujizuia na yale ambayo yamepelekea ugomvi kati ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa tathhira al-alsinati an dhikri ma yatadhammanu aiban lahum, na kuzitakasa ndimi kutokana na kuyataja yale ambayo yanabeba kuwatia aibu maswahaba, yanabeba dhamira na dhana ya kuwatia aibu maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa naqsan fihim, na kutia mapungufu kwao. Lidhalik, kwa ajili hiyo basi, qala al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya kwamba wattafaqa ahlu sunna, wameafikiana watu wa sunna ala wujubi man'i ta'ani, juu ya ulazima wa kujizuilia na kufanya ta'ani ala ahadi min as-sahaba, kwa yoyote, dhidi ya yoyote katika masahaba, awe ni Abu Bakri au asiwe ni Abu Bakri, yoyote katika masahaba, bisababi ma waqa'a lahum min dhalika, kwa sababu ya yale ambayo yamejiri kwa wao kutokana na jambo hilo. Walau urifa almuhiqqu minhum, hata kama atajulikana aliyekuwa na haki kwenye ugomvi huo ni nani, sisi hatutakiwi kuyazungumza hayo. Alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakum.